Si tulikuwa na Glory hospitali? Yuko wapi?
Hatujui kaenda wapi, ila tulikuwa naye kweli.
Sawa, twendeni. Hello. Yesu wangu. Jina la Bwana lihimidiwe.
Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo
Kuna nini madam?
Taarifa mbaya kutoka hospitali.
Taarifa mbaya?
wanadamu wabaya, nione.
Madam, taarifa gani?
Machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufu.
Hebu turudi huko. Turudi hospitali.
Kani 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 tele kiberege kiberege kile kiberege kiberege kile kile.
Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya. Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya. Mola nione wanadamu wabaya, nione. Ah, machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Ah, wamekufuru. Ah, wanadamu, mama, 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 mama.
Kabla kugusa na papasa vya hatari unaniponya, nawe ndo nguzo lokuegemea kwenye dunia. Mi kabla kugusa na papasa Baba, kabla kugusa na papasa.
Safina, tunaenda kumsaidia Madam Keke.
Ambe.
Kuna shida ameipata nahisi kabisa. Twendeni.
Sawa.
Twendeni.
Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalomba. Mola nione wanadamu wabaya, nione. Ah, machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru.
Madam.
Wanadamu wamekufuru. Ah, wamekufuru. Ah, wanadamu.
Sahil, nakumbuka leo nimeiona ile tarasimu, lakini sijui tena nini kilitokea baada ya hapo, kwa sababu kumbukumbu zangu zilifutika ghafla. Sasa hivi nashangaa naishi tu kama hivi, sijui tena imekuwaje. Yaani nateseka. Ni heri hata huyo mtu angeniua kuliko yanayopitia. Ni fedhea, naumia Sahil.
Pole sana madam. Kilichotokea ni kwamba baada ya wewe kufika tu pale, upepo kaanza kupuliza na ile karatasi kaanza kupepea kama kawaida yake. Na ndio iko hivyo kwamba ile karatasi tu ikianza kupepea na wewe akili yako inakuwa inachanganyikiwa. Kwa hiyo haukuweza tena kukumbuka chochote ambacho kimefanya wewe uwepo lile eneo, ndio ukaanza kukimbia hovyo, ndio maana ukaona uko hivyo. Pole sana madam.
Sasa Sahil, tunafanyaje? Niambie basi. Basi twende wote tukaitoe. Twende bwana.
Ha, muda umeshapita sasa. Sasa hivi sio saa 7 tena unajua. Na ile karatasi lazima itolewe siku ya Ijumaa saa 7 mchana. Kwa hiyo inabidi tusubiri mpaka Ijumaa saa 7 mchana ndio tukaitoe pale. Tuombe tu Mungu anatulinda madam.
Ina maana nitateseka mpaka hiyo Ijumaa kweli Sahil? Like seriously. Huoni hata nayopitia? Mimi naona inatosha bwana.
Tutaangalia cha kufanya, lakini ule ni mtego madam. Aliyeweka pale ametega. Kwa sababu ile karatasi ilivyotengenezwa pale, wewe unaona kama karatasi, lakini yule ni mdudu ametengenezwa. Ni mfano wa kama jini. Halafu ukatupiwa wewe. Sasa linapoingia ndani ya mwili wa mtu hilo jini au huyo mdudu, kuna njia zake za kumtoa. Sawa. Ni mfano labda kabati umeliingiza ndani kwako kwenye nyumba yako. Lazima ukitaka kulitoa litokee pale pale kwenye ule mlango. Huwezi kulitoa dirishani wala kwenye ukuta. Na kama mtu atasubutu kutoa hovyo, linaweza kumrudia yeye mwenyewe. Madam, pole, nenda tu kaoge, kawe sawa, tumombe Mungu. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa tu kwa uwezo wake. Hebu msaidieni. Mchukueni viatu vyake hivi.
Kama nyota yangu imefifia, si bora tu ungeniambia.
Madam.
Kutwa kucha najinamia, kama mtoto najililea.
Pole sana madam.
Kama nyota yangu imefifia.
Madam,
Yes, doctor.
mgonjwa wetu yuko sawa, ijapokuwa amepoteza ujauzito wake, lakini anaendelea vizuri. Nilikuwa nasubiria wazazi wake ili nimruhusu.
Sawa, ni jambo la kumshukuru Mungu kama ni mzima. Ya, hayo mengine tumwachie tu Mungu.
Dr. Samani. Nilikuwa naomba niongee na Madam Safina.
Okay.
Uko sawa?
Madam samahani, nilikuwa naomba nifiche siri yangu. Naomba uongoze na mimi hadi nyumbani kwako. Hadi nitakapokuwa sawa ndo niende nyumbani, maana wazazi wangu hawajui chochote kile.
Karisma. Wewe unanitafutia matatizo wewe. Eh? Si una wazazi, kwa nini usitoke hapo kwenda kwenu?
Samahani madam, naomba unisaidie, unifichie tu siri yangu. Wazazi wangu atakapojua itakuwa hatari kwangu.
Umenipa wakati mgumu sana. Na utakapokaa sawa nikae na mtoto wa watu nyumbani kwangu. Sawa, mimi ni mwalimu wako lakini sina mamlaka, yani zaidi kuhusu wewe. Sawa, nitaenda. Dokta.
Naam.
Dokta. Nilikuwa naomba niondoke na mgonjwa wangu, nitampeleka nyumbani kwa taratibu salama. Na kuzingatia mimi mwalimu wake.
Kuhusiana na kuwa madamu wake sina shida yoyote kwa sababu nishakuwa na zaidi ya mara moja. Binti, utaondoka na madamu wako au unasubiri wazazi wako? Okay. Kwa sababu taratibu zote nilikuwa nishaziweka sawa. So hakuna muda wa kupoteza.
Ah, shukrani sana.
Unaweza kuondoka naye.
Asante.
Student, head boy leo nataka nitambulishe usajili mpya. Usajili niliopenda mimi mwenyewe. Katika kuzunguka zunguka kwangu kote nimepata tulizo la roho, nimepata tulizo la moyo, nimepata nyongo, nimepata figo. Ini mkalia nyongo la azizi wangu. Alo tulio ubavu wangu wa kulia. Ah. Maira, mpenzi wangu jamani. Hey, Maira, kwani tu mimi nipendi?
Nakupenda.
Ah, jamani, wewe ni chumu. Tena. Zani boy, huyu fi yako.
Na. Kaka, unajua kuchagua?
MMK, mara kibao nakuonaga huko na BFF wako Glory. Leo inakuwaje unanionyesha chombo kipya tena?
Wewe, mimi ndo head boy. Nachagua ninavyotaka mimi. Huyo atabaki kwa BFF. Ona, nawezaje kuacha chombo kwa Maiki? Mtoto mweupe kama naogea tui.
MK, poa wewe.
Ah, michumu. Ah, jamani we.
Mrs. Sai.
Kachukia.
Mrs. Sahil.
Aya, lazima nune mwaka huu.
Sasa, hebu sogea huko kwanza. Usikae karibu na wifi yako. Ah, twendeni darasani.
Huu mwaka tutakoma.
Alfonsina.
Nakusikiliza, umeniita. Umeniita, nakusikiliza.
Glory. Alfonsina, amepatwa na nini huyu?
Mimi mwenyewe pia sifahamu chochote.
Glory. Amepatwa na nini huyu tena?
Glory.
Si hata tujui.
Nilikuwa natembea, lakini ghafla nikasikia sauti nyuma yangu ikiniita. Nilivyogeuka ilikuwa ni Glory. Lakini cha ajabu baada ya kumsikiliza, nishangaa napiga tu ukunga na kudondoka chini.
Hebu tumpelekeni ofisini, labda atakuwa na shida yoyote.
Mshusheni huyo. Msimamisheni. Haya, ondokeni.
Lakini saa.
Lakini nini? Hebu tokeni, nendeni darasani. Nendeni. Mami.
Daddy.
Pole. Upo sawa?
Yes.
Yule binti sio kumuingilia kichwa kichwa. Utakufa. Yule ameshika Biblia. Kwa Kiingereza inaitwa Bible. Mle kuna maneno ya Mungu. Kile ni kitabu cha Mungu. Mle kuna Injili, kuna Zaburi, kuna Taurati. Hautakiwi ulete mzaha. Sijui unanielewa. Usilete mzaha hata kidogo. Unatakiwa umuache mpaka atakapoiacha Biblia yake ndio umshughulikie. Sawa sawa?
Sawa.
Subirini kwanza.
Shikamoo mwalimu.
Huu ndio muda wa kusimama kama head boy. Nendeni class. Nendeni class. Msinilingia. Good afternoon, headmaster. Samani mkuu. Glory. Wewe uko nyuma unafuata nini? Wenzako hapo class. Na huu ni muda wa vipindi. Wewe upo nyuma na randaranda tu. Sasa hivi nataka nikuone class. Nenda class.
MK. Wewe mwanafunzi mzuri sana. Wewe ni kijana mtiifu. Unawaongoza wenzio vizuri sana. Ni kiongozi mtiifu pia. Hebu nenda darasani ukasome. Nenda darasani. Toka, nenda darasani. Kuwa makini. Wale vijana uwaangalie wasikushtukie. Isije katokea hata siku moja wakashtukia kitu unachokifanya. Tutakuwa tunahatarisha kazi yetu na tutashindwa kutimiza kazi yetu. Sawa mami?
Sawa.
Nenda ukasome mwanangu. Nenda darasani.
Leo kuna mchezo nataka tuucheze hapa wote kwa pamoja. Shule yetu ina changamoto sana za wanafunzi kuanguka na kupata matatizo kadha wa kadha kila wakati. Niwaambie tu kwamba simulizi ambazo tunazisikia kutoka kwenye midomo ya watu, hivi vitu ni kweli vipo. Vipo na vinafanyika kila siku. Lakini asili ya matatizo kama hajatoka kwa upande wako wewe, hauwezi kuamini kama yapo. Na hapo ndo tunapata maana sahihi ya yale maneno ya wahenga kwamba aliyeshiba hawezi kumjua mwenye njaa. Kwa hiyo mimi naomba kuna mchezo tuucheze hapa. Na kama kuna yeyote ambaye anahusika na haya matukio yanayoendelea wanafunzi kuanguka, tutamfahamu tu. Haya, hivi ni vipande vidogo tu vya mkaa. Hivi hapa. Tutampatia kila mmoja wetu hapa. Halafu kila mmoja wetu atakiwa abane kwenye mkono wake wa kushoto kidole cha mwisho hapa katikati. Akibane cha kipande cha mkaa. Sawa. Halafu mimi nitahesabu 1 mpaka 7. Kama yupo kati yetu hapa, lazima adondoke. Wangapi tupo tayari? Sawa, tushushe. Wengi tuko tayari, lakini kuna wengine hatuko tayari. Mimi tu ombi langu, kwa sababu matatizo haya yanatokea mara kwa mara, hata kama wewe hauko tayari, lakini nikwambie tu kwamba hakuna kinachopitwa na wakati hapa duniani. Sawa? Yaani hakuna ambacho kinapitwa na wakati hapa duniani. Hiyo ni misemo ambayo tumetengenezewa tu ili tuweze kudharau vile vya kwetu, tuheshimu vya kwao tunavyoletewa. Hakuna ubaya wowote huo. Wewe bana tu kwenye hicho kidole, kwa sababu mtafanya sisi tuanze kuwashtumu ninyi ndio watu wabaya.
Ila Sahil, sisi tunakuamini wewe na tunatamani kupata suluhu juu ya haya ambayo yanaendelea hapa shule. Lakini mimi binafsi siamini masuala sijui ya kushika mkaa, kuweka kwenye kidole, kwa sababu ni imani na mila ambazo zimeshapitwa na wakati. Ila kwa sababu wengi wameshakubali, sawa.
Bro Sahil, mimi nipo bega kwa bega na wewe. Tena nataka hilo zoezi linaanzie mimi mwenyewe. Mimi ndo ni wa kwanza kunipa huo mkaa.
Hata mimi natamani unipe sasa hivi niushike huo mkaa.
Hata mimi, hata nikiwa mwisho na mimi huo mkaa lazima niupate.
Mi pia.
Hata mimi Sahil.
Sawa, basi mimi naomba nigawe sasa huu mkaa. Haya. Kama atabana kwenye kidole chake cha mwisho. Alafu mpaka tutahesabu mpaka 7, sawa? Umeona hivi, unaweka hapa katikati. Alafu unabana. Haya, tunabana hapa. Tunaanza kuhesabu. Hakikisha jirani yako ameweka, kwa sababu isije akakuvizia kumbe hajaweka. Tunahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tutoe. Kwa mantiki hii kwamba inaonyesha huyo mbaya wetu kama ni katika wanafunzi, basi hatupo naye hapa sasa hivi.
Lakini Kasahil, sawa, hili zoezi tumelifanya, ila kati yetu kuna wanafunzi wengine hawapo. Ni kwa nini tusifanye hili zoezi tukiwa wanafunzi wote? Kwa mfano Shemsa, Glory, Hafizi,
Naima
hawapo. Kwa nini tusirudie tena hili zoezi tukiwa wote?
Ya, ni kweli wazo zuri kwamba tuwepo wote alafu ndo tufanye.
Hili zoezi lazima lirudiwe tukiwa wote kwa pamoja. Haiwezekani sisi tufanye afa hawapo.
Kama vipi tuwekeni kwenye mguu basi.
Wewe ndo mchawi mwenyewe, ulijuaje mpaka kwenye socks watu
Ndio.
Ah, kachawi kale cheki, shubwada ndo nini?
Lazima turudie maana matatizo
Nyie ndio wachawi wenyewe.
Ili zoezi lazima lirudiwe jamani. Ndio. Tunashirikiana sisi lazima turudie pamoja.
Ndio.
Sahil, kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Hivi unajua kwamba nakupenda sana? Au mimi sio mrembo?
Wewe ni msichana mrembo sana Glory Dickson, na unavutia mno. Nami naheshimu sana hisia zako. Kila mwanaume shujaa anatamani kuwa na msichana kama wewe. Jivunie sana kwa hilo. Tofauti tu kwamba mimi moyo wangu tayari ameshauchukua mtu mwingine na anatembea nao yeye tu kila wakati.
Hivi unatambua kwamba nakupenda sana? Naomba basi walau hata unipatie moyo wako, unipatie akili yako, angalau niwe hata kwenye mawazo yako.
Sawa, naweza kukupatia kila kitu katika hivyo, lakini moyo wangu usipo nao, ameshauchukua msichana mwingine. Nitakupatia nini sasa?
Lakini mimi chaguo langu ni wewe tu.
Kumbe unampenda Glory na unipendi mimi?
Milki, nani amezungumza hayo maneno? Moyo wangu mimi ni wa kwako tu. Haijawahi kutokea kumpenda msichana mwingine yeyote yule. Na tangu niwe na wewe kwenye maisha yangu, siwezi kumpa nafasi mtu mwingine yoyote, na haitaweza kutokea hata mara moja.
Moyo nashindwa kuhema, muda wote unazima. Nilimpenda kwa sana, ananidharau.
Naomba uniamini sana. Mimi simpendi Glory na sijawahi kumpenda hata mara moja. Mimi nakupenda wewe tu. Kama nilikubali kwa ridhaa yangu kukabidhi moyo wangu wewe, na wewe ukaridhia, siwezi kufanya hayo makosa tena atakayonipelekea kukupoteza. Milki, wewe ni ua langu la thamani sana. Nakupenda kwa sababu nakufahamu vizuri. Naifahamu sura yako ilivyo nzuri, tabasamu lako linalovutia, macho mazuri, midomo yako ni mizuri. Naifahamu rangi yako vizuri, nazifahamu nywele zako zilivyo nzuri, nakufahamu vizuri, nafahamu mpaka nguo zako, naifahamu mpaka harufu yako. Yaani natambua uwepo wako hata ukiwa mbali na mimi kwa mita 200. I love you so much.
Yes! Tena shwa.
Ile kufumba na kufumbua, kipindi tamani shajikatia, ile nyota njema ikatokea na kunitazama. Leso ina maana, maana kutwa kucha nipo kama mfiwa, nilipozama hajajali upendo nilompatia.
Mbona fundi kikofia amelala hapa?
Achana naye, si tuondoke.
Afande.
Wewe unataka nini hapa? Watu saizi wamestarehe zao na kuja kuwasumbua. Unataka nini? Oh, eh, ah, eh. Wewe. Hebu shika, shika kwanza. Hebu nikune.
Mbona jiwasha? Ulioga?